Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika masiku matukufu kabisa ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao ulikuwa ukitumika na maswahaba na waja wema waliotangulia kukithirisha kufanya ibada na kuzisafisha nafsi na kukithirisha kuleta istighfar na toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mwezi wa Ramadhani unapoingia umkute Muislamu akiwa ni msafi wa nafsi yake, lakini akiwa na mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia at-tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kumlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha kwa madhambi ambayo tumeyafanya katika miezi iliyopita. Tunapokuwa tupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na tukajutia makosa tuliyoyafanya, huko ndio kutakuwa kuukaribisha vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haipendezi kabisa, bali haitakikani kwa Muislamu kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani au Ramadhani ikamkuta akiwa yuko hai, lakini akawa ana rundo la madhambi na hajaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kabisa ile Ramadhani ikampita na asipate fadhila yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nanyi vile vile, tutumie masiku haya yaliyobaki kuleta tauba ya kweli. Kama kweli tunajiandaa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo mawili ni muhimu sana kuyafanya. La kwanza, kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba msamaha kwa madhambi ambayo tumeyafanya. Huku ni kujikurubisha na kusafisha nafsi zetu dhidi ya madhambi. Lakini la pili, kusafisha nyoyo zetu dhidi ya ndugu zetu ambao tumekosana au tumehasimiana. Unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wewe huna mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, huna mahusiano mazuri na ndugu zako, Ramadhani inaweza ikakupita bila ya fadhila zozote. Hii ndio fursa ndugu yangu iliyobakia, masiku haya machache tufanye kazi hizo mbili muhimu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad kuwaambia waja wangu, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu katika nafsi zenu, mmefanya fujo katika nafsi zenu, mmepetuka mipaka katika matendo yenu na kuziathiri nafsi zenu. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwani hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Wanachuoni wanasema sababu ya kuteremka aya hii ni pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliijiwa na watu ambao wana nia ya kutaka kuingia katika Uislamu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kile wakikumbuka madhambi walioyafanya wanahisi kwamba hawatasamehewa, yaani hakuna faida kuingia kwao katika Uislamu na kubaki kwao katika ushirikina. Wameua, Wamezini, wamedhulumu, wamenyang'anya, wamefitinisha, yani hakuna dhambi inayotajwa isipokuwa wao wameifanya. Kwa hiyo wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kizuizi cha kuingia katika Uislamu ni kwamba hakuna faida kwa watu walioyafanya, hakuna msamaha wowote. Allah subhanahu wa ta'ala kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawajibu, akamtuma Jibril alayhi salam kwa kumwambia, qul, sema wewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie. Tena Mwenyezi Mungu anasema ibadia, waja wangu, hajasema waambie hao majambazi, waambie hao watu, waambie hao waliokuja. Qul ya ibadiya, waambie waja wangu, pamoja na madhambi yao walioyafanya, lakini Allah anawanasibisha na yeye, waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao mlizifanyia fujo nafsi zenu, mkadhulumu, mkaua, mkafanya makosa yote. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwani hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Kwa ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ni wanadamu, na kila mtu katika nafsi yake anafahamu madhambi aliyoyafanya, na hakuna hata mmoja miongoni mwetu ambaye hajafanya madhambi. Lao si hivyo atakuwa amejidanganya mwenyewe, au atakuwa ni mtoto chini ya miaka 15 hajafikia baligh. Lakini mtu mzima yoyote ni lazima afanye madhambi, na haya ndiyo maumbile yetu sisi kama wanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, lau lam tudhnibu, kama msingefanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angewaondoeni, wajaa biqaumin akharin, na angewaleta watu wengine, yadhnibuna, wanaofanya madhambi, maana nyinyi mngekuwa hamfai. Kwa hiyo sifa ya binadamu ni kukosea na kufanya madhambi, lakini sifa ya mu'min ni kuyatambua madhambi yake na kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapokuwa amefanya yale madhambi. Hivyo ndugu zangu, tauba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu sio swala linaloruhusiwa tu au sio swala la sunna tu, bali ni faridha, ni wajib kwa kila Muislamu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, watubu ila Allahi jami'an, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Hii ni amri, ayyuhal mu'minun, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kupata kushinda mafanikio. Watubu ila Allah, tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, wala hatuombi tutubu kwake kwa madhambi ambayo mimi na wewe tunayafahamu ndani ya nafsi zetu kwamba haya bila shaka tumeyafanya, na kuna mengine hata uyafahamu lakini ni madhambi ambayo unayafanya, na kuna mengine unayaona madogo lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mazito. Kwa hiyo sharti la kutubu na wajibu wa kutubu wote sisi uko pale pale. Kwa hiyo tutumie ndugu zangu fursa ya masiku haya yaliyobaki machache kuweza kujisafisha na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman lam yatub, na yule ambaye hatotubia, anayajua makosa aliyoyafanya akisema situbu, kwa sababu anazijua yeye, faulaika humu dhalimun, hao ni wale watu madhalim mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tauba, ndugu zangu Waislamu, ni wajibu na ni faridha kwa kila Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, kitu kikubwa ambacho kinatuchelewesha wengi wetu na kutubia ni neno linaloitwa saufa, taswif, nita. Na waja wema waliotangulia walikuwa wanasema saufa jundun min junudi iblis, nita ni askari miongoni mwa askari wa shetani. Kila kitu kesho, nita, nita. Kwa hiyo watu wengi wanafahamu kwamba wanafanya madhambi, sasa tatubu, hususan vijana, Natubu sasa hivi alafu narudia tena wiki ijayo. Ikifika mzee mzee kidogo pale, basi itakuwa sasa mimi kazi yangu msikitini tu na kutubia, alafu nikienda haji kule narudi kama siku ambayo nimezaliwa, sina dhambi yoyote, basi nita. Sasa wewe una mkataba gani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakufikisha katika umri huo, na una mkataba gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukifika katika umri huo utakumbuka kutubia? Kwa hii saufa inawapotosha watu wengi sana, bali tauba inatakiwa ifanyike pale pale. Ukishajua kwamba hili ni kosa, nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pale mlilie Mwenyezi Mungu akusamehe. Usiache ikaendelea, kwa sababu shetani ana nia ya kukupotosha na kukuonyesha kwamba madhambi uliyoyafanya sio makubwa bali ni madogo, kwa lengo ya kukuweka mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hususan vijana, tuache falsafa hiyo. Achana na dhambi. Usiseme ngoja kwanza ni ile ujana wangu, alafu umri ukishakwenda kidogo, basi hapo sasa nitaanza Qur'ani msikitini na nini na nini. Sawa eh? Waache hicho kitu. Hizo ni mbinu za shetani kuhakikisha kwamba anaharibu mahusiano yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika vikwazo vya tauba ambavyo vinatuzuia sisi vile vile kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matumaini na matarajio hewa. Saa ingine mtu anatarajia vitu ambavyo havipo, kwamba iko siku tutatubia, nikifika kwa Mwenyezi Mungu atanisamehe, nikifanya sijui ibada gani madhambi yote yatafutika. Yani anaweka matumaini hewa kwa makosa aliyoyafanya kwa kukimbia kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tauba ya kweli. Hadithi Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tudhnibuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Kazi yetu sisi, fastaghfiruni aghfir lakum, basi niombeni msamaha tawasamehe. Ofa iko wazi kabisa, astaghfiruni, niombeni msamaha bila masharti yote, niombeni msamaha, jutieni makosa mliyofanya, aghfir lakum, kwa madhambi ambayo mmeyafanya usiku na mchana. Wayabsutu Allahu yadahu billayl liyatuba musi'a an-nahar, Allah ananyoosha mikono yake usiku aliyofanya madhambi mchana atubie, na ananyoosha mkono wake mchana aliyefanya madhambi usiku atubie, mpaka jua linapochomoza. Ofa ya Mwenyezi Mungu iko wazi kwa watu ambao wamefanya makosa, na wote tumefanya makosa. Kwa hiyo tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tuliyokuwa tumeyafanya. Kizuizi cha pili ambacho kinatuzuia na tauba, alistihana bidhunub, ni kudharau madhambi. Hata hili nalo dogo sana hili, hata hili, lakini huwezi kujua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uzito wake ni mkubwa kiasi gani. Wewe unaona dogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Unaweza kuona dogo dhidi ya ndugu yako, lakini kwake ndugu yako uliomfanyia kile kitendo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo usidharau madhambi kwa sababu hili dogo sana, huwezi kujua ukubwa wake uko vipi. Na hata kama ni dogo, mlima unatengenezwa na mchanga, mti mkubwa wa mbuyu ulianza mchicha. Kwa hiyo kila unapodharau dhambi ndogo linajikusanya, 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 hatimaye linakuwa ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo tusidharau madhambi madogo, na Iblis anatuonyesha kwamba baadhi ya madhambi ni madhambi madogo. Katika hadithi ya Anas ibn Mas'ud ambayo ipo katika Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'min yara dhanbahu kaljabal, Muislam anaona dhambi yake anayoifanya ni sawasawa na mlima ambao uko juu ya kichwa chake. Yakhafu an yaqa alayhi, anaogopa ule mlima utamwangukia. Walmunafiq yara dhanbahu kadhubab waqa ala anfihi, na mtu mnafiki anaona dhambi anayoifanya kama vile nzi ambayo anapitapita kwenye pua yake, anamfanya hivi, yani kitu kidogo sana kama nzi. Tofauti kati ya Muislam muumini wa kweli na mnafiki. Mu'min dhambi yoyote anaichukulia kwa uzito mkubwa na wala haidharau. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidharau madhambi. Na hapa nitoe kisa ambacho kilimtokea Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, miongoni mwa masahaba wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo katika safari pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika sehemu wakapumzika, wakamwambia kijana wao anawasaidia kazi, Sisi tunalala kidogo, wakati tumelala, wewe koka moto, andaa mboga. Safari walikuwa wote pamoja, na yule kijana akachoka, walipolala naye akalala. Walipoamka Abubakar na Umar wanakuta hakuna mboga iliyoandaliwa, hakuna moto uliowekwa, naye kalala. Wakamwamsha. Mmoja katika wao akasema, tunalala utafikiri uko nyumbani kwake bwana, kumbe tuko safarini. Akamtuma, nenda sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kachukue nyama, tuje tuandae chakula, afu muite Mtume tuje aje ale. Yule kijana alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambie, kawaambie kama ni nyama wameshakula. Akarudi akamwambia Mtume ameniambia mambo ya ajabu, anasema kama ni nyama mmeshakula. Wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, ya Rasulullah, nyama gani tumekula? Kaambia, nyinyi sasa hivi mmetoka kula nyama ya ndugu yenu ambaye alipitiliza kulala usingizi. Sasa just imagine ndugu yangu, maneno gani aliambiwa? Analala kama yuko kwake. Sasa hili dhambi mimi na wewe tunaliona ni dogo sana, bila shaka maneno ya kawaida, hayakukusudiwa kitu chochote kingine, lakini ni maneno ambayo yalimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamekula nyama ya ndugu yao, na Mtume akasema, mimi naona kabisa nyama kwenye fizi zenu, nyama ya ndugu yenu hiyo hapo mmekula, iko katika meno yenu. Kwa sisi ni makosa mangapi ambayo tunafanyiana sisi katika jamii ambayo saa nyingine tunayaona ni madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tauba ni jambo la lazima. Usiseme wewe ni msafi, hakuna mtu msafi, wote sisi ni wachafu. Kwa hiyo tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumlilia kwa makosa na madhambi ambayo tumemfanyia Mwenyezi Mungu na ambayo tumewafanyia ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kizuizi kingine ndugu zangu, kama tulivyozungumza, ni matumaini hewa ya kutegemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafurur Rahim. Watu wengine wanasema Mwenyezi Mungu msamehevu bwana. Fika siku ya Kiyama anasema Waislamu wote peponi. Yaani kwa urahisi urahisi hivyo hivyo. Lakini ukweli hayo ni matumaini hewa. Ni lazima ufanye, ni lazima umuonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba makosa uliyoyafanya unayatubia, na hiyo ndo hatua ya kwanza ambayo kila Muislamu anatakiwa aifanye. Kikwazo kingine ni watu kuamini katika qadar, imani isiyokuwa sahihi. Mimi bwana, Mwenyezi Mungu ndo amenijalia niwe hivi, nifanye makosa. Mwenyezi Mungu amenijalia niwe mlevi bwana, angependa angenitoa huku. Mwenyezi Mungu amenijalia niwe na udhaifu labda wa kupenda zinaa, angependa angenitoa. Sio kweli. Wewe uliona daftari lako limeandikwa fulani atakuwa hivi. Kama uliliona na Mwenyezi Mungu alikuonyesha, basi kweli huwezi kubadilika. Lakini nani kaona daftari lake la qadar kwamba awe vile? Ni wangapi walikuwa walevi sasa hivi tunaswali nao swala tano? Na ni wangapi walikuwa waumini wazuri safu ya kwanza sasa hivi mtari kuswala? Ni mabadiliko, shetani anatuchezea. Kwa hiyo ndugu yangu, usiweke qadar kama waliosema washirikina, lau shaa Allahu ma ashrakna, angetaka Mwenyezi Mungu tusingemshirikisha, lakini Mwenyezi Mungu ametaka tumshirikishe. Kwa hiyo sisi tunamshirikisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno ya kishirikina sio maneno ya Kiislamu. Muislamu hatakiwi kuamini hivi. Hakuna qadar inayokuongoza wewe katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema ana maqdur, mimi ndio nilivyoandikiwa. Sio kweli. Hiyo itakuwa ni imani ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tauba ni wajibu kwa kila Muislamu, na tauba ina masharti yake manne. Kwanza, kulitambua kosa ulilofanya, bali linsana ala nafsihi basira, mwanadamu katika nafsi yake anaitambua. Na kosa, ndugu yangu Muislamu, linakukera ndani ya nafsi yako, linakufanya ukose usingizi, linakufanya ujione kuna kitu fulani hakiko sawa. Hiyo ni dhambi ambayo unatakiwa uiache. Kwa hiyo ya kwanza kuitambua dhambi, kujutia ile dhambi ambayo umeitambua na kumwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoirudia tena kuifanya. Hizi ni sharti tatu za tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya nne, kama ulimkosea ndugu yako, ukitubu kwa Mwenyezi Mungu peke yake haikubali, anakurudisha anakwambia mpaka ndugu yako akusamehe. Kama hapa Abubakar na Umar walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah istaghfir lana, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia istaghfiruhu, muombeni huyu hapa awasamehe kwanza. Yule ndugu yako akawasamehe. Sasa unapomkosea mwenzako, hata ukitubu kwa Mwenyezi Mungu vipi, Hata kusamehe mpaka umuombe akusamehe, au yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake aseme mimi Muislamu mwenzangu yoyote ambaye amenikosea, amenifanyia nini, mimi namsamehe. Kwa hiyo ile moja kwa moja inakupa wewe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ameacha milango yake ya msamaha iko wazi. Na hilo ndio tunatakiwa Waislamu tulifanye. Tunakoseana sana. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ndugu yangu Muislamu yote aliyenikosea, atakayenikosea, msamehe. Inawezekana anashindwa kuja kukwambia, lakini sema msamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikifika ile dhambi, yule mtu akitubu kwake, kile kikwazo kinakuwa kimeondoka na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali tauba yake.